Ndio maana sasa hivi watu wamekausha, hawatoi laana kabisa. Kipindi cha nyuma nilikuwa nasoma O level. Na nilikuwa mimi kwenye darasa langu nilikuwa nakaa na mshikaji mmoja sana, alikuwa na akili kinoma. Sasa kuna siku tulikuwa tumepewa mtihani wa math. Umeona? Nikaingia kila kitu baba. Kila anachoandika mwamba mimi na copy. Kila anachoandika mwamba mimi na copy. Sasa mtihani majibu yakaja. Jamaa akapata 99, mimi nikapata 95. Mwalimu kwanza akashangaa, hiki kichwa vipi? Mbona kama leo sielewi? Mwalimu akasema sasa kwa vile kijana leo umefaulu umepata 95. Sasa chukua mtihani njoo waelekeze wenzako hapa mbele. Mfanye masahihisho. Bro, ile distance ya kutoka pale kwenye dawati mpaka pale nilikuwa naona kama hapa na Morogoro. Nilikuwa sielewi. Kuna siku kama wiki mbili zilizopita nilikuwa nimevaa, unajua bana kuna vitu vya kuchezea. Lakini ndugu zangu, usichezee mavazi ya washikaji wa Lugalo. Achana nao kabisa. Kwa siku nilikuwa nimevaa suruali ya kijeshi. Nikawa napita maeneo ya pale Mwenge. Sasa nikakutana na mabrother ni wanajeshi. Wakaniambia, "Dogo, hii nguo umepata wapi?" Nikamwambia hii nguo bibi kaniletea zawadi. Kwa bibi yako siku hizi brigedia au sio? Nikamwambia hamna. Sikia sasa, vua hii nguo. Nitakuwaje brother, kuna watu wengi hapa, tunajua kuna watu wengi hapa, nitakuwaje? Nimekwambia vua nguo. Sasa shida ilikuwa sio kuvua nguo ya kijeshi. Kwamba tatizo nilifikiria tena ndani yake nimevaa. Bro, wai bana, daladala inalia ndio naondoka hapa. Eh? Brother Nizamu njoo, sister cutie, wai bana, dada inaondoka. Unajua zile? Shida ni kwamba ukishapanda ndani ya daladala, majina yote yanakatika. Kwa mfano mimi siku moja nilikuwa nimepanda, alikuwa na nani kabisa. Wewe dogo Nizamu, panda bana mdogo wangu. Umeona? Sasa nikapanda nikachelewa, nikakuta daladala imejaa. Nikaamua nisimame. Akaanza kuniambia, wewe dogo kama twiga, sogea pembeni huko. Yaani kwamba ni okay, ushafika pale ndani ya okay kabisa. Issue nyingine ni kwamba unajua kuna usafiri unatakiwa mtu awe amepokea. Kwa sababu kuna kipindi nilikuwa na safari kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar. Shida ilikuwa sio kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar. Tatizo ni kwamba mimi huwa usafiri wa meli sikubali sana kwa sababu maji maji yale nini, sikubali sana usafiri wa meli. Sasa tumefika pale bandarini tukapanda meli, wakawa wanaweka nyimbo za kina Mbosso, Diamond, sijui nini, wanaweka nyimbo pale. Umeona? Kabla tuondoke. Lakini tunafika katikati ya bahari, wakabadilisha wakaweka movie ya Titanic. Watu wanazama, wanaona watu wanazama. Vipi tena hii mambo mbona sielewi? Mbona sielewi? Lakini huwezi amini. Umeona? Huwezi amini. Tunafika bandarini Zanzibar, kila mtu kavaa boya mpaka mabaharia. Hata mchezo wa kufa nyinyi ndugu zangu. Fanya vyote sio mchezo wa kufa. Hata katika mapenzi. Katika mapenzi yote yale. Unajua katika mapenzi yote yanahitaji hela. Asikwambie mtu wangu, yaani sio sijui alafu sijui nini, hamna mwanangu, mapenzi yanahitaji hela, unajua? Mapenzi yanahitaji hela. Sasa hivi mwanangu, hata ukimpenda Mungu watu wanataka hela. Watu wanataka sadaka bro. Umeona? Watu wanataka sadaka. Juzi kati nilikuwa na mpenzi wangu, nilikuwa nimemcheat. Umeona? Nilikuwa nimemsaliti. Nikasema mpenzi wangu kwa vile kuna vitu huwa anavipenda, ngoja nimfanyie surprise, nimpeleke hata Mlimani City pale tukacheki movie nini, unajua vitu kama hivyo. Kwa mimi kwa ujasiri wangu nikasema ngoja nimpeleke Mlimani City tukacheki nini? Tukacheki movie Mlimani City pale. Tumetoka pale nini fresh. Kumbuka nampeleka pale kwa kosa la kufanyaje? La kumsaliti. Tumefika pale kwenye movie nini fresh kabisa, tumeingia ndani. Wala mwanangu ng'ombe maskini azali hata kama akizaa anazaa dume. Hiyo inakusaidia hiyo. Kumbuka nimemwacha kwa kumbuka nilimpeleka pale kwa kosa la kumchiti. Lakini movie inaanza tu. Dakika 15 Sterling naye akaanza kuchiti kwenye movie. Kwa hiyo mpenzi wangu akaniambia, "Wewe ndio unaleta niangalie kwa mwenzako, wewe sio?" Asanteni sana kwa fresh.